Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika pendo la Yesu, naamini unasalimika. Mpendwa, nichukue fursa hii tu, wewe ambaye ni mtoto wa Mungu wa kweli, wewe ambaye ni mtoto wa Mungu ambaye ndani mwako muna hofu ya Mungu na oga wa Mungu na tawala ndani mwako, ambaye Roho Mtakatifu angali anakufundisha na kukufunulia dhambi na unakuwa na utayari hata wa kutubu na kuungama ya. Lakini mpendwa, dunia ya leo, watumishi tulionao leo, tabia za watumishi tulionao leo, tabia za viongozi tulionao leo, ni watu ambao wanakuwa na tabia ngumu sana. Na hizi ziko kwa viongozi na hizi ziko kwa wale wanaoongozwa pia. Ni tabia gani? Watu hawataki kuambiwa dhambi zao, watu hawataki kuambiwa makosa yao, watu hawataki maisha yao ya dhambi wanayoyaishi yaweze kufunuliwa. Watu hawataki. Ukitaka kuwa adui wa mtu yeyote, sema tabia zake, sema njia zake, sema matendo yake, weka wazi tabia anazoziishi. Mpendwa, utakorogana naye, mpendwa, utavurugana naye. Na hili tunaliona hata kwa waumini. Unaposimama kusema habari za dhambi na habari utakazozisema zikigusa mtu mmoja ndani ya kusanyiko, watu wako tayari kukimbia kanisa, watu wako tayari kukuchukia, watu wako tayari kugeuka kuwa adui yako. Lakini mpendwa, nikwambie kwamba mbingu ni moja, mbingu ni ya watakatifu na haitaenda watu waovu. Mpendwa, jijengee tabia ya kuweka dhambi zako wazi. Jijengee tabia ya kuweka dhambi zako wazi. Wapendwa, jambo linalonishangaza sana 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 tunapoyaona haya maandiko matakatifu, hii Biblia hii tunayoiona, hii Biblia tunayoisoma, humu muna habari za kila watu, humu mna habari za kila aina ziko ndani ya Biblia. Waliotenda mazuri wako humu, walioua wako humu. Wanzetu wakina Paulo waliweka tabia zao wazi, wakaweka zote zimeandikwa humu. Paulo kama aliua aliandika humu. Paulo alivyoweza kuiharibu kanisa la Bwana, Paulo aliweka tabia zake zote humu, zimewekwa wazi, zimeandikwa. Tunapoweza kumsoma Daudi, tunamsoma Daudi ni kwa kiasi gani alizini, ni kwa kiasi gani aliua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine na wengine na wengine na wengine. Maisha ya watu wote imefungwa ndani ya Biblia. Maisha yao mazuri walioyaishi yamewekwa humu. Maisha yao ya utajiri yamewekwa humu. Maisha yao ya umaskini imewekwa humu. Maisha yao ya utakatifu yamewekwa humu. Maisha yao ya dhambi yamewekwa humu. Na yote tunayasoma, wakina Sulemani wote tunasoma, walio wengi ndani ya Biblia humu. Hata wakina Ayubu tunawasoma humu ndani ya Biblia. Watakatifu tunawasoma, waovu tunawasoma. Maisha yao yote yamewekwa wazi ndani ya Biblia. Lakini mtumishi wa leo, Mungu anaweza akakutumia wende ukamwonye yule mtumishi kwa habari za matendo yake, kwa habari ya njia zake, kwa habari ya yale anayoyafanya, kwamba mimi Mungu nimechukizwa nayo, siyataki. Mpendwa, mpendwa, utakwenda kukosana na huyo mtumishi, utageukiwa kuwa adui na huyo mtumishi. Leo makanisa mengi sana hawataki hata habari za unabii, hawataki nabii awe ndani ya kanisa. Ukikuwa nabii sema habari zingine, lakini usiseme habari za maisha ya watumishi wanaokaa kwenye mimbari. Utaambiwa unakuja kuvunja kanisa, utaambiwa unakuja kuharibu kanisa, utaambiwa kuwa kwamba wewe no, kaa kimya, ukae kimya, ongea kwa hekima. Lakini haya tunayoyasoma humu, wapendwa, haya tunayoyasoma humu, hawa wakukuwa na hekima, hawa wakukuwa na hekima hawa, si tunayasoma yote humu ndani. Wapendwa watumishi wa Mungu, tuweke matendo yetu wazi kama walivyoweka watumishi wengine. Tuweke matendo yetu wazi. Mama, akina mama, unapokaripiwa na kuambiwa ushauri kutoka kwa Bwana kwa ajili ya tabia zako na mwenendo wako, kuwa tayari kugeuka na kutubu. Siku moja Mungu akanionyesha tabia za mtumishi mmoja kwa ajili ya ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli Mungu akanisisitizia kwamba ni vizuri niweze kumwona huyo mtumishi na nimwambie, kwa sababu anachokifanya sio kweli. Pamoja ni mtumishi, lakini mke wake anaumia sana, mke wake ana huzuni mwingi sana kulingana na yale ambayo anayoyaona kwa wazi, ambayo mume wake anayafanya mbele ya watu kama mtumishi wa Mungu, na anayoyaishi kwake ni mambo mawili tofauti. Huyo mtumishi nikamuita, nikamwambia yale ambayo Bwana amenionyesha ili niweze kumwambia. Wapendwa, tulivutana, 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 lakini nikamwambia kwamba sina la kuvutana na wewe, lakini nashukuru kwa sababu nimeongea kile ambacho Bwana ametaka niongee na wewe, nami nimekitua kwako. Sina lawama na mikono yangu nimeinawa. Alipokuja kukubali ni muda umepita sana. Tunakuwa kama watu ambao tunavutana. Mungu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, maisha ya wenzetu yamewekwa wazi humu, tukubali kuyaweka maisha yetu wazi. Watumishi wengi hawana ushuhuda, watumishi wengi wana dhambi za siri, watumishi wengi wanafanya mambo katika siri, lakini neno la Mungu linasema nini? Hakuna jambo ambalo litakalobaki ambalo halitafunuliwa mbele za Bwana. Unaweza ukajificha leo ukamfanyia kazi kwa tabia chafu, ukamfanyia Mungu kazi kwa mwenendo na matendo yako yasiyokuwa mazuri, lakini jua kwamba kuko ekra ya mbinguni yenye itafunua siku moja. Mungu atusaidie sana, tujifunze, tuweke matendo yetu wazi, tuache mambo ya siri na kujificha, na huku sisi ni waovu na wabaya. Tunakwenda kujificha kwa Yesu, tunakwenda kujificha kwa Biblia kana kwamba tunamtumikia Mungu, na kumbe Mungu hatujui, Mungu hatuoni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, na neema hiyo Mungu atupe wapendwa, ili tusiwe watumishi wa siri, tusiwe watumishi wa tumambo mambo twa kuficha ficha. Bumazambi wa siri utapeleka wengi kuzimu. Bumazambi wa siri munatenganisha wengi na Mungu pasipo wao kujua, wanaendaenda tu peke yao, lakini tayari Mungu amebaki kwa muda mrefu hayuko nao tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo na njia zao za siri wanazoendelea kuzifanya. Mungu atusaidie, neema ya Kristo iweze kuwa pamoja nasi. Asante.